Karibu katika Arting Lifestyle. Leo tutakuwa na Afri Decor, lakini tukiwa kiwandani zaidi, tukiangalia jinsi ya ukusanyaji wa bidhaa mpaka uandaaji. Karibu tuendelee wote kiwandani, tuangalie mwanzo mpaka mwisho. Tutakusanya malighafi, tutaangalia jinsi ya uboreshwaji, tutaangalia jinsi ya uandaaji, tutaangalia mpaka kazi imekamilika.
80% ya shughuli yote inafanyikia hapa, kuanzia kazi za mashine, kazi za mikono mpaka kazi za finishing. Na kwa kuupa tu muhtasari wa haraka, kazi zinakuja zinaanzia sehemu hii, ambao sehemu hii cha kwanza kinachofanyika ni kujua aina ya mbao ambazo zinatumika kwenye bidhaa ambayo tumeipata kwa mteja. Tunakuwa na mbao mbalimbali kama mnavyoziona, hizi ndo sample zetu, ni aina ya mbao tofauti. Kwa baada ya mteja kusema anataka bidhaa gani na mhusika wa oda akatupatia workshop kwamba tunahitaji kitu cha mninga, tunakuja tunachagua aina ya mbao, ambao sehemu ya kwanza kuanzia ni sehemu hii unayoiona hapa. Kwenye upande wa aina za mbao tuna mbao tofauti tofauti. Mbao aina kubwa tatu ni hizi hapa. Hii tuna mkongo, tuna mninga, mkongorozi na mbao nyingine ni mbao laini ambayo tunatumia podo. Na baadhi ya mbao zilizobaki ni mvule na tiki na baadhi ya mbao nyingine, lakini aina kubwa ni hizo tatu ambazo tunazitumia kwa ajili ya bidhaa zetu. Kwa hiyo bidhaa zetu, oda yetu ikisha kuja, tunaanzia sehemu hii ambako mbao tunavyozichukua zinakuja katika mfumo wa raw material. Haziji katika mfumo ambao umekamilika. Zinakuja katika mfumo ambao hauwezi ukatengenezea bidhaa au thamani. Kwa hiyo zinapofika hapa ndo zinaanza kusafishwa kwa ajili ya kutengeneza bidhaa. Zinasafishwa kulingana na vipimo mbalimbali, na hizi mashine ndo ambayo inaseti itumike kipimo gani au bidhaa gani inahitajika. Kwa hiyo mashine inafanya kazi zaidi ya 5, inaanza kuzichana, inaanza kuzisize, inaanza kuziranda kulingana na kazi zilizoko hapa. Na fundi akishafika hapa anaangalia kazi gani anafanya, anaangalia atumie upande upi wa mashine ili mbao iweze kuingia katika ubora ambao unahitaji kutoa ile thamani ya mwisho. Baada ya kutoka ile eneo sasa, mbao zimeshafanyiwa shughuli ambazo ni ile ya mwanzo kuzileta katika hali ambayo inaweza ikatengeneza bidhaa, ndio zinaenda upande wetu wa carpentry. Hii ni heavy duty combined machine, na hii ni ambayo inaweza kufanya kazi ya kwanza, inaweza kusaizi mbao eneo hili hapa, kuiweka katika sehemu ambayo fundi anataka. Sehemu ya pili ni hii hapa ambayo inairanda ile mbao au kile kifaa kiwe katika uwiano ulio sawa. Tunatumia hizi pasi hapa, na sehemu nyingine ni sehemu hii hapa ambayo tunaichana, ambayo hii ni ya kuanza kuigawa. Kama ambayo ina unene fulani tunaweza tukaadjust, labda ikaonekana imeanza kupungua, unaweka vipimo tofauti tofauti ambao unaanza kutumia msumeno kuikata. Na sehemu nyingine ni sehemu ya juu ambayo nayo inafanya kazi za kuanza kukata, lakini inaenda kwa ajili ya size tofauti. Hii inatembea. Kwa hiyo badala ya kutumia kule, mtu anaweza akaja akatumia hapa. Kinachofanyika, inafungwa msumeno alafu inaendelea kufanya kazi. Kwa hizo ndo kazi kubwa ambazo zinatumiwa na hii mashine. Hii ndo mashine mama, na ubora wote wa bidhaa zetu unatokana na hii mashine ukijumlisha na nguvu za mafundi. Lakini hii ndo ambayo inaweza kutolea kitu bora na ndo ambayo tunaitumia kwa 100%. Sehemu yetu ya pili baada ya mashine ndio hii sehemu ambayo inaanza carpentry. Tunachokifanya, kila carpenter anakuwa na daftari la maelekezo kama unavyoliona hapa, carpenter wetu analo, ambalo linakuwa la vipimo, la mchoro alivyochorewa, na anapokuja hapa anapata maelekezo yote ya kipimo ambacho anatakiwa afanye kazi na aina ambayo anayoitumia ambayo ameshaizalisha kule. Kwa carpenter atakachofanya baada ya kupokea hii ndo ataanza kuarrange shughuli zake hapa. Kama tunavyomuona hapa, ndugu yetu Ramadhani ni mmojawapo ya carpenter wetu bora ambaye yeye sasa baada ya kupokea bidhaa anaweza akaanza kuzifanyia kazi hapa. Kwa hiyo Rama hapa katika kazi nyingine ambayo huwa anakuwa nao kama carpenter, anaomba kwa mtu wa vifaa apatiwe kifaa ambacho kitamsaidia kutenda ile kazi anayotenda. Kwa fundi wa carpenter anapewa kifaa kulingana na kazi ambayo anayoifanya. Hii ni binding. Sasa hii binding inahitaji ichorwe ua lipite katikati, na ili ua analichora kwa kutumia rota.
Huu ni urembo ambao unapita pembeni ya kabati. Sasa huu urembo unahitaji angalau uwe na baadhi ya urembo katikati. Na mojawapo ya mashine tunayotumia kutengeneza urembo ni rota. Hii rota inakuwa na aina ya visu mbalimbali kwa ajili ya urembo mbalimbali. Kwa hiyo tukishamueleza urembo wa kutengeneza, anafunga kisu, alafu anatumia hii rota kwa ajili ya kuchimba, na hii inaweza ikafanya kazi pia mbalimbali kwenye milango. Kwa hiyo inategemea na kitu gani ambacho fundi anakitengeneza. Visu vya kwa ajili ya urembo ni viko hivi, viko vya aina mbalimbali, viko vingi sana, zaidi hata ya milioni 1 kulingana na urembo wa design ya furniture. Kwa hiyo hivi visu sasa ndo carpenter anasema mimi tutamueleza urembo wa kuweka, na yeye atachagua kisu kimojawapo kwa ajili ya kutoa ule urembo ambao utatokea kwenye thamani yetu ya mwisho. Upande wetu wa carpenter unakuwa na mafundi tofauti tofauti, na ndo sehemu kubwa ambayo ina mafundi wengi. Kama hapa hizi, kama nilionyesha awali kwenye upande wa mbao, hii ni mojawapo ya mbao inaitwa podo. Ni mbao laini, na hiki ni kitanda cha mtoto, kiko kwenye upande wa carpentry kabla hakijaenda kwenye upande wa finishing. Na tunachokifanya kwenye upande wa mafundi, kuna ambao mafundi ni wataalamu wa mbao laini, kuna ambao ni wataalamu wa mbao ngumu. Kwenye upande wa hardwood tuna fundi wetu ambaye anaitwa Swai. Sasa pale mmeona softwood, hizi ni mbao ngumu sasa ambazo ni mkongo ambao tunatengeneza makabati. Kama hapa tunatengeneza makabati kwa ajili ya jiko na makabati mengine ni kwa ajili ya bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo upande wetu wa hardwood ni huu upande, ule upande unakuwa ni upande wa softwood. Kwa hiyo carpenter wetu hapa huwa na sana sana wanadili na mbao ngumu. Kwenye upande wetu wa carpentry kuna bidhaa ambazo tunazitengeneza kama hii unayoiona ni hardwood, lakini tunahitaji tutoe design ya matobo. Kwa hiyo hii pia inafanyikia kwenye upande wa carpentry. Na mashine ambazo tunatumia huku sana sana inaitwa rota. Inaitwa jigsaw ambayo tunatumia kwa ajili ya kukatia matundu. Kwa hiyo tukishaandaa ile mbao inakuja kwa mtu wa carpentry ambaye anaanza kuikata mpaka itokee urembo ambao mteja anautaja. Na hii ni sehemu yetu nyingine ya carpentry ambao sana sana ni jointing, kuanza kuunganisha na kuanza kusize ili ziweze kuendelea kwenye upande wa finishing. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna baadhi ya bidhaa ziko kwenye jointing, na vifaa tunavyovitumia kwenye hizi kazi bado ni vile vya kawaida ambavyo vinapatikana kwenye soko letu la Tanzania, ambazo ni hizi cramp, tuna randa, ambapo hapa ni vifaa vya kawaida tu ambavyo sio imported. Na baada ya hapa ndo inamalizikia bidhaa yetu kwa ajili ya kwenda kwenye upande wa finishing. Hii ni sehemu yetu ya finishing. Sehemu hii inapokea vitu vyote vinavyotoka kwenye carpentry. Kwa mfano hizi ni alcobond, ni material tofauti nje na mbao, lakini zinaweza zikawa attached na furniture ikatoka thamani tofauti yenye muonekano wa tofauti. Kwa hizi zikitoka kwenye kiwanda zinakuja moja kwa moja kwa ajili ya finishing, na zikija sehemu hii ni kwa ajili ya kupiga msasa, kuziweka sawa ili ziwe compatible na ile bidhaa ambayo inaenda kwa ajili mteja. Na hapa unavyoona tunaweza tukawa tuna bidhaa kama hizi. Hii nayo ni mbao, lakini inaenda kufanyiwa decoration ya maua kwa ajili ya kuja kuwa attached na bidhaa nyingine ambayo ni ya mbao kwa ajili ya kwenda kwa mteja. Na hizi decoration tunazifanya na design tunazitengeneza kwa ajili ya kumpatia mteja ambacho anakitaka. Sasa eneo hili la finishing, sehemu kubwa ambayo inaongoza ni sehemu kama hizi tunazoiona hapa. Hii ni bidhaa yetu, ni mashine yetu ambayo inahusika na msasa. Hii ndio misasa mbalimbali tunaitumia ambayo ni ile ya kawaida, na katika hii misasa au hii mashine tunakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinasaidia wakati mtu anafanya msasa kiweze kuwa kimeingia ndani ya ile bidhaa ambayo either ni ndogo, haiwezi mtu kupitisha mkono au mashine haiwezi kupita. Kwa hiyo tunatumia mashine zetu kama hizi, kwa mfano hii tulionayo ambayo kazi yake ndo kama hii. Kwa kama mtu anapiga msasa anakuwa anatumia kitu kama hiki. Kwa hiyo inamletea urahisi. Na kama kile kitu kina kona au kina sehemu haifikiki, anatumia mojawapo ya hii. Sasa tunatumia mbalimbali kulingana na mteja anataka au tunataka kitu kitoke katika hali gani. Bidhaa nyingi ambazo zinakuwa kwa eneo hili ni zile ambazo ni ngumu mtu kufanya msasa. Kwa mfano hii unavyoiona, utakuta eneo hili upande wa msasa halikamiliki. Kwa hiyo ili likamiliki ndo tunakuwa na bidhaa kama, tunakuwa na mashine kama hizi ambazo sasa ni rahisi kupiga msasa kwa eneo la ndani au eneo lililojificha. Na mashine hii una uwezo wa kubadilisha hivi vifaa kulingana na aina ya thamani au aina ya furniture unayohitaji kuifanyia msasa kwa hili eneo la finishing.
Na baada ya kufanyiwa msasa na mashine nyingine ambazo zinahusika kwenye msasa tutaziona hapo mbele, inakuja kwenye upande wa kufill, ambao ndo kama unavyoona hii bidhaa yetu hapa, ili inatakiwa ikamilishwe kwa mteja anataka iwe na rangi nyeupe. Kwa hiyo kuna sehemu za kuanza kufukia yale mashimo ili bidhaa ionekane kama imetoka kiwandani au imeundwa moja kwa moja bila kuunganishwa. Kwa hiyo kwa upande huu wa finishing, kinachofuata baada ya msasa wa kwanza, kuna sehemu ya kuanza kujaza zile sehemu zenye miungio. Unapounga furniture kuna sehemu zinaonekana zina miungio. Na hii inategemea na bidhaa inakuja kuwa na mwishoni wa aina gani. Kama inakuja kuwa labda ni nyeupe au ni rangi, tunatumia bidhaa za rangi ambazo tunatumia kujaza kuonekana kabisa zile sehemu zote zimejaa. Kama ni bidhaa za mbao, kuna materials za mbao ambazo zinaonekana zinajaza ili sehemu isionekane. Baada ya hapo utarudia msasa wa pili au wa tatu kulingana na ule mpaka upate ule uhalisia wa ile thamani unataka ije iweje, kusionekane na mabonde yoyote wala mikwaruzo yoyote. Na jambo jingine ambalo mteja anatakiwa alifahamu au mteja wetu anatakiwa alielewe, hii ni mbao. Na kwa sababu inakuja kupakwa rangi nyeupe, huwaga kuna changamoto sana ambazo wateja wanakutana nazo. Mbao ukiipaka rangi nyeupe ina tendency ya kuchuja. Kwa hiyo baada ya muda utaona ile rangi ya mbao imeanza kutokeza kwenye thamani yako au kwenye bidhaa yako. Na wateja wengi watashuhudia ili wataona kabisa mbao nyingi ushazipaka rangi zinaanza kuchuja. Kwa hiyo tunachokifanya, tunatanguliza baadhi ya material kwanza ili kuzuia ule mchujo wa zile mbao. Na material ni kama hizi rangi unavyoziona, hii sio rangi, hii ni material inaitwa primer ambayo inapakwa kwanza kabla ya kuweza kufikia ile final product ya kupaka rangi unayotaka kwenye mbao. Lakini kama haitafanyiwa rangi tofauti, mbao tunaiachaga na material nyingine, kwa hiyo itaonekana bado katika hali yake ya mbao. Mfano wa bidhaa hii ni kwamba itakuwa na hali nyingine, haitakuwa na hali ya mbao, lakini material kila kitu ni mbao ambao tumezitumia kwenye bidhaa hii hapa. Eneo hili pia ni la finishing, ambao kama nilivyoeleza awali, tuliona material ya Alcobond ambayo tunaitumia pia kwa ajili ya kufanyia ubora wa thamani zetu, furniture zetu. Ni kama hii. Huwa inakuwa na rangi tofauti, lakini mara nyingi inakuwa na gold na silver. Lakini inategemea na thamani ya mteja anataka nini. Tuna uwezo pia wa kuimodify ikatoka rangi ambayo mteja anaitaka. Hii mara nyingi inakuwa attached kwenye furniture au kwenye ukuta au kutokana na decoration ambayo mteja anaipata. Lakini wakati mwingine watu wanaweza wakatoa option tofauti. Badala ya kutumia Alcobond kwa design hii, tunaweza tukatumia mbao vile vile. Kama unavyoiona hii mbao, hii ni mbao imeunganishwa na imekatwa. Na inavyoletwa kwenye upande wa finishing, sehemu kama hizi za ndani ndani ndo zinazoanza kupigwa msasa kabla haijafanyiwa finishing ya mwisho. Na hizi mara nyingi zinatumika kwenye partition, kwenye baadhi ya mahoteli kama decoration, au hata mtu anaweza akaitumia nyumbani kwake kwenye vitu mbalimbali, hata milango na kadhalika. Na vile vile kwa kuongezea, haya maumbo tunakata kulingana na mteja anavyotaka, na sisi tunayo ya tofauti tofauti. Tunayo maua, tunao maumbo either ya mstatili, tunao mchanganyiko, inategemea na mteja anataka yawe ya design gani. Na wengi wanapendelea maua especially kwenye milango, lakini kuna hizi cut tofauti ambazo sisi tunazibuni, tunazitengeneza na kumpa mteja kama option ya yeye kuziweka. Na vile vile tuna bidhaa ambazo either ni zinakuwa kama ni za kuweka mishumaa kwenye makanisa au kwenye vitanda na kadhalika. Kwa hiyo kinachokuja, mtu analeta, tunatengeneza bidhaa kama hii, lakini ni muunganiko wa mbao. Tunaunganisha mbao ambazo tunajua kuzifanyia finishing na kuzikatia design ambayo mteja anataka mpaka tupate ile finishing product. Kwa hiyo eneo hili sasa ambalo ni la finishing ndo tunakuja kufikia sasa hatua ya kuwa na bidhaa kama hii ambayo inaelekea kwenye kukamilika. Tayari imeshatoka kutokea mwanzo wa kurandwa mbao, imeshapita kwa carpenter, imeshakuja kwa watu wa msasa, imekuja sasa kwa watu wa spray na finishing, ambao hapa wanaweza wakafanya spray tofauti tofauti. Kuna mteja ambaye anataka hii mbao ionekane kama ilivyo, kuna ambaye anataka labda iwe nyeusi kidogo au labda iwe ya rangi au kulingana na mteja anavyotaka. Na vile vile sisi tunamshauri mteja. Kuna baadhi ambao hatushauri ziende labda kwenye rangi fulani au kwenye finishing fulani. Kwa hiyo baada ya hapa sasa inaenda kwenye hatua ambayo nafikiri ni ya mwisho, ni ya ukaguzi na tayari kwenda kwa mteja. Kwenye upande wetu wa finishing, Ambacho tunakifanya cha tofauti pia, tunampa nafasi mteja wa kuja kuikagua bidhaa. Kwa mfano unapoona hii ni tendegu ya kitanda. Lakini ili kupata huu mviringo na ili duara lote, tumeunganisha baadhi ya mbao. Ni mbao ambazo zimeunganishwa. Kwa mfano ukiangalia kwa makini, hii ni mbao moja ikaunganishwa nyingine mpaka tukapata huu ukubwa. Baada ya kupata huu ukubwa ndo tukaanza kuchonga hii design ili iweze kutokea kulingana na mteja anavyotaka. Sasa umakini unahitajika kwa mtu wa carpenter, ahakikishe anatumia mbao ya aina moja, isije ikatokea hili latokea na mbao tofauti. Japo kuna wateja wanaweza kuja na design ya kwambia tunataka hili litokee kwa mbao tofauti tofauti, kwamba iwe nyeupe, iwe ya mkongo, iwe ya mninga. Kwa hiyo tunamsikiliza, lakini mteja anapotaka litokee aina moja, tunaweka msisitizo kwa mtu wa carpenter aweze kulitolea mbao ya aina moja. Na hata wa finishing anapokuja kufanya finishing lazima aangalie ni mbao gani imetumika, ile ile finishing ya mwisho ifanane. Labda kwa mfano hapo una mbao hii inaweza zikawa zina tofauti kidogo, lakini mtu wa finishing ana uwezo wa kuzibalance zikaonekana ni mbao aina moja. Kwa hiyo upande wetu wa workshop, kama karakana yetu na Afrideco kwa ujumla, changamoto tunazipata mbalimbali. Changamoto za kwanza ni upatikanaji wa malighafi kulingana na mteja anachokitaka. Mteja anakuja na bidhaa, anataka mbao ya aina fulani, lakini upatikanaji wa ile mbao unakuwa ni mgumu, hauwi mwepesi kuipata. Unakuta ukienda sokoni kuna mbao labda za aina moja tu ndo zipo za kutosha. Kwa hiyo kuna baadhi ya mbao tunazipata kwa changamoto sana. Ukiacha kwenye upande wa material na malighafi, changamoto nyingine ni upande wa mashine. Bidhaa nyingi sasa hivi kama tunavyoelewa zinatoka kwenye nchi za magharibi na nchi zilizoendelea. Sasa kwenye upande wetu wa Afrika kuna baadhi ya mashine nyingi sana tunazikosa ili ziweze kutoa ile bidhaa ambayo inaweza kutakikana na mteja. Kwa hiyo mteja analeta bidhaa ambayo ukiangalia kwenye utendaji mnaanza kwenda kutafuta mashine nyingine, aidha kwa kuagiza nje au kwa kununua hapa au kwa kutengeneza locally ili muweze kutoa ile bidhaa. Na changamoto nyingine ya tatu ambayo nafikiri sio changamoto sana ni connection kubwa kati ya mteja na kiwanda. Mteja anashindwa kupresent idea yake exactly kwamba mimi nataka kitu hiki. Kwa hiyo ni sehemu yetu ambayo sisi tunaitumia kuongeza thamani kwa mteja kwa kumsaidia kuchanganua ile idea yake na kile anachokitaka ili tuweze kukileta kwenye uhalisia. Kwa hiyo ndo asilimia kubwa changamoto zetu kwa upande wetu wa karakana, lakini changamoto ndogo ndogo ni zile za kukosea bidhaa kwa upande wa mafundi ambao wanairudia, na hizo tuna uwezo wa kuzimudu. Mtazamaji wangu, napenda kuambia kwenye upande wetu wa bidhaa za ndani au thamani, tumejipanga kuweza kuhakikisha tunakupa kile kilicho na ubora, lakini zaidi tunakupa ambacho ni cha tofauti, ambacho tuna uhakika ile mandhari ya mwanzo mtu anakuambia naomba meza na stuli 4 imeshapitwa. Tutakupa meza na stuli 4 lakini katika muonekano wa tofauti, muonekano wa kisasa na ambao hutaipata tena kwingine au hutaipata mahali pengine. Na zaidi tunazingatia ubora, tunazingatia muonekano na tunazingatia pia ule thamani yako ya ile hela uliyoitoa au ya chochote kile ambacho ulikitamani uwe nacho uweze kukipata kwa wakati huo.
Mtazamaji, wiki hii tumekuwa wote katika kiwanda cha Afrideco katika maandalizi ya vitu mbalimbali, ambapo tulikuwa wote na Bwana Robinson Innocent. Wiki ijayo tutaangalia muonekano halisi wa kazi za Afrideco. Pia tutaangalia kazi ikishafika kwa mtumiaji na muonekano wake halisi. Tutaona vitu mbalimbali ambavyo Afrideco tayari watakuwa wameshavitengeneza. Usikose kipindi hiki cha Art and Lifestyle wiki ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.